Utakachokifanya labda sio mimi, kila kitu namaliza. Tamate manyere. Gana kosoke kila gendo.
Mimi nakwambia nitakuua wewe. Kila siku.
Tuachane na mwaka kwanza. Na tafakari, yani wewe umefikaje hapa?
Anapoteaje mwanangu? Kwanza nani unaenda kutafuta pesa, pesa unapoteza mwanao. Tabia gani hii? Sio ujinga mtupu. Tena wewe mama yake lazima nikuue. Wewe mama yake, mtoto wangu anapoteaje? Wewe mama yake, wewe mama yake, nataka mtoto wangu mimi.
Karibu. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Karibu.
Asante.
Karibu. Mbona umekomea huko?
Kidogo tu nilikuwa nagonga, labda nilikuwa msikii.
Karibu.
Asante.
Kaka, kuna mama hapa anakutafuta sebuleni kwake. Anakuja.
Haya mama.
Hey. Mama, hata taarifa hamna?
Hey. Yaani hapa nimekuja hata simu ilikuwa imeisha chaji, hata saa hiyo sina.
Tunapeana taarifa, si unajua kuna wakati mwingine nakuwa kwenye makazi huko.
Hey, baba, simu yangu ilikuwa imeishiwa chaji, hata saa hiyo sina. Ndio maana nimeona marahaba, hujambo?
Sasa, mama shikamoo. Salama, habari za nyumbani?
Salama tu, habari za hapa?
Njema kabisa si.
Za siku.
Za siku njema.
Eti.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo.
Habari za siku?
Ah, nzuri tu. Za siku nayo.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda tu.
Habari za masomo?
Ah, habari za masomo nzuri tu. Vipi wewe kazi?
Sisi tunapambana hivi. Karibuni sana si.
Asante.
Mama, karibu.
Asante. Asante sana. Habari za hapa?
Njema mama wangu.
Eti.
Tunashukuru Mungu anatujalia uhai. Maisha yetu ndo kama hivyo tunajikongoja.
Mnaendeleaje?
Tunashukuru Mungu.
Eti. Yaani sasa mimi nimekuja, huyu mdogo wako huyu amemaliza shule.
Ndio. Ndio.
Sasa nikaona kukaa naye hivi hivi, watoto wa sasa huwaga yaani akikaa tu bila kazi, mwisho anajishughulisha na mambo mengi. Nikaona labda nimlete kwako hapa umtafutie kazi.
Baraka,
Naam.
unatafuta kazi?
Ndio, nimeona tu nije nitafute kazi.
Unafaulu division ngapi?
Ah, katika ufaulu nina division 3.
Division 3. Division 3 ya ngapi?
Ah, na division 3 ya 25.
Nataka mtoto wangu. Hivi hii familia ilikuwa ya kijinga eh? Mimi nataka mtoto wangu, usinichanganye. Nataka mtoto wangu. Naona hautaki kumleta mtoto wangu. Namtaka. Namtaka mtoto wangu. Toka hapa.
Sasa hapo ndio kwenye changamoto. Mama, kwa ufaulu waliokuwa nao Baraka hapa, kimsingi kwenye kazi za kiofisi ni changamoto.
We? Wewe?
Ni changamoto sana. Pengine labda angekuwa na division 3 ya 23, 24, walau ungepambana, lakini kingine na cheti cha form 4 tu.
Basi.
Hiyo ndo changamoto. Na mifumo ya sasa hivi mpaka una kitu. Sasa lakini kwa upande wa kazi zetu hizi za usafirishaji wa mizigo, anyway, ngoja tuangalie kwa sababu mwezi ujao tuna kikao cha nani cha wafanyakazi wote. Tutaangalia sehemu ambayo itaonekana na changamoto tuweze kumweka akuta najishikiza.
Sawa.
Kwa sasa mimi nadhani arudi kwanza nyumbani. Nadhani ndani ya mwezi mmoja tukishakaa kwanza kile kikao, tutaweza kuangalia kama kuna nafasi itakuwa imeshapatikana, tutamfanyia. Ikishindikana nitawasiliana pia na rafiki zangu. Ya, lakini kwa sasa hivi mazingira yangu ya nyumbani hapa kidogo sehemu ya kukaa direct inakuwa haipo.
Sawa.
Kuna ugeni hapa nitakuelezea baadaye.
Haya.
Kwa sasa hivi aende urudi naye kwanza. Ya, nitamtafutia. Hata kama ikishindikana tutaangalia namna yote ili apate kitu cha kufanya. Nadhani ni hivyo.
Haya, afadhali.
Jaribu kumwangalizia sasa.
Sawa. Lakini kingine tuna mgeni huyu hapa. Yule binti na changamoto zake. Na mimi sijajua Mungu kwa nini ananikutanisha na watu wenye changamoto mara kwa mara, lakini kwa huyu historia yake kwa ufupi, maana yake alikuwa nyumbani kwao anaishi vizuri.
Sawa.
Akawepo rafiki yake na kaka yake. Baadaye alipofika hao kama unajua mambo ya vijana, akawa ameingia kwenye mahusiano. Yale mahusiano hayakuwa rasmi kwa sababu yalikuwa ni ya uchochoroni. Basi imefikia mahala sasa familia yake ikawa imegundua ile swala, wakaanza kumpiga vita. Siku moja, kwa maelezo yake, akawa ameenda kwa yule kijana, akachelewa kurudi. Asubuhi akutana na mgogoro, kapigwa, lakini haikuishia pale, akawa amerudi. Kwa kuna wakati mwingine tunatawaliwa na vitu vingi. Alivyorudi tena, kufika tena nyumbani, mambo yakawa makubwa kwamba itakuwa ni changamoto, akaambiwa akaolewe na yule kijana. Baada ya hapo, kwa yule kijana, kumbe yule kijana alikuwa na mtu wake, tuseme kama mchumba wake. Sasa amekuja kurudi hivi, kuna siku moja sio ameenda kufanya vipimo, sio vipi. Alafu kuja kurudi hapa akakuta yule mbinti ameshakuja. Akaanza kumuuliza yule mwenzie, sasa vipi unakuwaje? Majibu yaliyotoka ya kuridhisha. Matokeo yake akafukuzwa. Lakini kabla hajafukuzwa tayari alikuwa ameenda kucheki vipimo. Akakuta na maambukizi ya ukimwi na mimba yule kijana. Bado akafukuzwa kwa yule kijana, na kule nyumbani kwao na penyewe kwa wazazi wake amefukuzwa, akamkuta barabarani analia tu hapa. Sasa tena sio barabarani, ni kwenye vichaka kwa sababu alikuwa kwenye manyasi. Nakumbuka msaada mkubwa ambao mimi nitakupatia, mimi nitakupa hifadhi kwanza kwa wakati ambapo unapitia changamoto. Umeelewa vizuri? Alafu hatua ya pili itakayofuata, inabidi wewe utulize kichwa, ujue nini cha kufanya kwenye wakati kama huo. Umeelewa vizuri? Lakini kingine, wewe ni mtu mzima sasa hivi na umekutana na changamoto. Unapozidi kulia maana yake hutapata suluhu ya changamoto zako. Inabidi utulize kichwa na ufanye maamuzi ya msingi. Umeelewa vizuri? Sababu ukianza kufikiria kufa kufa tu, kuna watu wanapitia changamoto zaidi yako. Huu sio mwisho wa maisha. Umeelewa vizuri?
Asante
Beba kiwalo chako tuondoke.
Muuliza ndo akanielezea, nikaamua nimpatie hifadhi. Hapo unapomwona hivi amefika jana.
Sawa.
Nimemshauri kurudi kwa wazazi wake aombe msamaha. Lakini anaogopa. Sasa na mimi tayari nilikuwa na mambo mengi, tunaangalia muda walau niende naye nikaongea na ile familia. Kwa sababu tayari yuko kwenye changamoto na siwezi nikaishi naye kwenye mazingira kama hayo.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo huu ndio ugeni nimekuwa nao hapa.
Binti, unaitwa nani?
Abe mama. Naitwa Mage.
Naitwa Mage. Pole sana.
Asante mama.
Kwa yale yaliyotokea. Nasikitisha kweli.
Kawaida tu. Hizo ni changamoto za maisha.
Toka hapa mama yake, nitakuharibu.
Hello? Hello?
Wewe.
Kaka.
Njoo hapa.
Naomba uje nyumbani mara moja.
Mimi sina kakako, mpiga shida na wewe na mtoto wangu hapa. Kakako mimi nilioa kakako. Una akili eh?
Aya, sawa kaka, wai.
Nataka mwanangu, nataka mwanangu. Tena usinivuruge, usinivuruge sawa. Mimi hapa kisomaji. Uzi wewe. Nataka toka hapa. Kumbe haunielewi. Nataka mwanangu. Nataka mwanangu, mbona nichanganyie mimi? Nataka mwanangu hapa. Nataka mwanangu. Nataka mwanangu. Wewe mama. Nitavunja vunja na kakako unayemwita mwita aje hapa. Nimweke mfukoni. Mnanichukuliaje mimi? Natoka hapo mnauza mwanangu. Mnanichukuliaje mimi mnanichukuliaje? Hivi subiri. Nataka mwanangu. Wewe. Mama yake, fungua mlango, fungua mlango tumalizane. Fungua mlango ni tumalizane. Tena usinivuruge. Mimi mwanangu mimi. Eti mnashirikiana na kakako. Mimi kakako ananihusu nini? Nataka mwanangu. Fungua basi. Naomba fungue. Fungua. Kumbe nimeshaona. Ukiishi kizembe utakufa kizembe vile vile. Acha niishi kikomando. Mwanamke, nitakuua mimi. Mimi nitakuua. Nakaa hapa mlangoni nakusubiria. Nakusubiria utafungua tu. Mimi nakwambia. Mimi nakwambia utafungua tu.
Asante mama.
Huko.
Asante. Za siku mbili tatu.
Nzuri.
Naona mko kwenye harakati harakati hapa.
Tunaandaa hapa chakula.
Neema rafiki yangu.
Niambie.
Nimekuja. Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo. Ni afadhali nimemkuta na mama.
Mama yangu huyo yupo. Hana shida.
Mama.
Hey, mwanangu.
Mimi nimekuja mama, nilikuwa na ombi moja unisaidie.
Nikusaidie nini tena?
Mama, mimi nilikuwa naomba pa kukaa.
Hapa nyumbani kwangu?
Yaani namaanisha niishi hapa. Nilikuwa naomba hifadhi.
Na nyumbani kwenu kuna shida gani?
Nyumbani kwetu kuna changamoto, lakini mimi sikai pale nyumbani kwa sasa.
Unakaa wapi?
Kuna mkaka tu huko juu huko ndo nakaa huko kwake. Sasa nataka nirudishe nyumbani. Neema nadhani unafahamu.
Neema, unapafahamu nyumbani kwao?
Hapana mama, sipajui. Ni mbali.
Najua naogopa kumsaidia maki, kuna unaweza kumsaidia mtu baadaye akipata shida hapo mwanangu, tupate kesi.
Ah mama, hapana. Mkubalie tuishi naye wote. Si unajua hata mimi nipo mwenyewe hapa nipate rafiki karibu. Au hautaki mamangu?
Shemeji. Shemeji.
Nataka mtoto wangu mama.
Dada.
Mwanangu yuko wapi?
Wewe shemeji, shemeji. Hebu tulia kwanza.
Tulieni, tulieni, mwanangu yuko wapi?
Dada, mbona umefungiana ndani tena?
Mwanangu yuko wapi?
Shemeji, hebu tulia kwanza basi.
Mtulie nini? Mtulie.
Leta hiyo pombe kwanza.
Acha na pombe yangu.
Hapo achia kwanza. Achia tusikizane bwana. Hebu tulia kwanza.
Usiku mula mwanangu.
Wewe umekaa mlangoni umefungiana afu wewe unalia. Mimi sijaelewa shida ni.
Umeuza mwanangu wewe. Wewe nataka mwanangu mimi hapa. Nataka mwanangu shemeji.
Hebu weka hiyo pombe kwanza.
Ninaomba unisikilize sawa. Haya yote.
Sio kwamba sitaki.
Sasa jikubali.
Basi shida haipo ila
Rafiki yangu karibu. Mama kashakubali huyu, mimi namjua. Seti.
Wewe nipeleke haraka haraka tu. Mwanangu Mage, shida haipo.
Abe mama.
Karibu hapa, jisikie kuwa uko nyumbani, ila tutaangalia tufanye utaratibu siku moja utupeleke nyumbani kwenu au nielekeze ili niweze kuonana na wazazi wako.
Asante mama.
Kaa tu jisikie uko hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani kwenu, sawa?
Asante mama.
Karibu sana.
Haya, tupo eh? Asante. Tupo hapa na mama yetu huyu. Haya, ushabaki mwenyewe tu nyumbani. Kaka yupo huko na wifi ameshaenda kwao.
Wewe unataka mtoto wangu?
Hebu tulia kwanza shemeji, usitaki kunivuruga na wewe. Huyu amekuja lini hapa?
Nikuvuruga wewe, nikuvuruga wewe, umenivuruga wewe.
Hebu tulia, nitakukunja. Hebu tulia.
Umenivuruga wewe.
Tulia kwanza.
Kafika leo.
Unauliza kama nani?
Wewe si ulikuwa umeshakimbia hifadhi.
Yes, nataka mwanangu.
Kilichokuleta nini? Kwa hiyo umefika leo na umeanza kuleta mafujo hapa, si ndio?
Wewe.
Ah, mimi nataka nikuulize. Wewe ulipoondoka hapo ulimtelekeza dadangu. Ulikuwa utumia hata pesa ya matumizi. Kwa hiyo umefika leo na kuanzisha zogo.
Ungaona muuze mwanangu mjihudumie.
Wewe ni mpuuzi. Aliyeuza mtoto ni nani?
Uko wapi mwanangu?
Sikiliza, nishakwambia hizo pombe, kama unaendeleza pombe, usiwe unarudi hata hapa. Kwa sababu
Nyie ndo mnanisababisha. Mimi na leo.
hivi shemeji, ushawahi kufikiria hata mustakabali wa maisha yako?
Yule kaka unafahamiana naye?
Ndio namfahamu, ni boyfriend wangu.
Boyfriend wako?
Ni shemeji yako. Kwani vipi? Mbona shangaa?
Mimi ni kakaangu.
Ni kakako yule?
Ni kakaangu ndio. Nashangaa unaponiambia kwamba mna mahusiano. Hayo mahusiano mmeanza lini?
Mbona ya muda mrefu? Ndio maana ule muda mlishangana sana, yani alivyokutizama nikahisi kuna kitu.
Ndio hivyo. Subiri mimi niende basi nikakusanya mizigo zangu. Si unajua tena.
Basi uwaye.
Mola unanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia.